Tendeka kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Hakuna mtalii atakuja Kwale iwapo hatuishi kwa amani.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako na kupeleka vyema. Karibu kwa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba kamanda wa polisi eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, Lukton Mudavadi ametoa onyo kwa magenge ya uhalifu yanayoendelea kuhangaisha wakazi eneo hilo. Akiwahutubia waandishi wa habari mjini Malindi baada ya kupokea pikipiki nne za kutumiwa na maafisa wa polisi kuimarisha doria kutoka kwa shirika la Progress Welfare Association of Malindi PWAM, Mudavadi amekiri kupungua kwa visa vya uhalifu mjini Malindi, huku akisema kuwa mikakati zaidi imewekwa kudhibiti visa hivyo. Kamanda huyo wa polisi pia amebainisha kuwa wataweka juhudi zaidi kukabiliana na magenge ya kihalifu mjini Malindi na kusema watakaopatikana watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
With this support where we have been given 4 motorbikes which will help our officers in carrying out patrols, we are hoping and believing that we shall have proper security in our area. I'm urging upon other stakeholders to emulate the same so that we can achieve our goals of having a free and peaceful Malindi. For those who are breaking the laws, I'm sending a stern warning to them. Their days are numbered. So if you are here, it's better you leave before we come for you. Registration of the team we called Panga Boys and other teams.
Today we've given a small token to the police service in Malindi. We appreciate the work they're doing. We know that they're limited with resources, but they're doing the best they can with the limited resources to make sure that we are secure and safe. Now, the motorbikes are basically to enhance their mobility and to also enhance their response capabilities. So this is just a very small token from the community, and we'll continue supporting them as we go on working together. Yes, we are now in the initial steps of reviving Malindi against crime, because the population has grown. There's a lot of investment in Malindi. There are more tourists coming to Malindi now. So without security, obviously, you know that it impacts negative.
Kwingineko ni kwamba mshirikishi mkuu wa wazee wa kaya eneo la Pwani Tsuma Nzai Kombe amewasihi wananchi kote nchini kulinda mazingira na kujiepusha na ukataji wa miti kiholela. Akizungumza na Coco FM katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, Nzai amesema uchafuzi wa mazingira nchini umekuwa ukichangia kwa mlipuko wa magonjwa mbalimbali yanayoathiri afya ya binadamu. Aidha, Nzai amesema mara nyingi taifa la Kenya hukabiliwa na changamoto mbalimbali za kimazingira kutokana na uharibifu wa misitu hapa nchini.
Tunawaambia Wakenya na ulimwengu mzima na wapwani wetu waweze kulinda mazingira ili waweze kupata afya njema. Na bila kulinda mazingira ndio kunatoka malipuko ya magonjwa, kunakuwa na hasira nyingi, watu wanakuwa hawapendani kwa sababu zile hewa ambazo zinakuja mara nyingi si nzuri, kwa sababu mazingira ndio huwa ile miti inasaidia chuki na nini kuondoka, kwa sababu inachanganya hewa. Hata kama watu wana chuki, lakini inaleta uwiano mzuri kulingana na ile hewa ambayo kama ni nzuri. Bila hivyo unakuwa na chuki, kunakuwa na magonjwa mengi. Ndio tunawahimiza Wakenya na wapwani tuweze kulinda mazingira, maana hiyo ndio nguzo ya mambo yote ya kimaisha.
Nzai amebainisha kuwa wazee wa kaya wamekuwa mstari wa mbele katika kulinda misitu kama njia mojawapo ya kuhifadhi mila na desturi za jamii eneo hili la Pwani.
Kwa kusema kweli, wanaohifadhi mazingira ni wazee wa kaya, maanake kaya ni nyumbani na misitu na kuna miti yote ambayo inahusisha hasa mambo ya mila na desturi. Kwa hivyo wazee wa kaya ndio wanalinda mazingira. Ndio hata mara nyingi ukienda katika makaya unaweza enda kuona miti ambayo hata sehemu nyingine haiko, lakini kule iko. Kwa hivyo mazingira ndiyo ambayo ni msingi mkubwa kabisa kwa mambo ya mila na desturi na wazee wa kaya.
Idara ya usalama nchini inaendelea kulaumiwa kwa madai ya kufeli kuwakamata wanaohusishwa na visa vya utekaji nyara nchini, hasa baada ya kukana kuhusika kwenye visa hivyo. Wanakosoa namna asasi za usalama nchini zimetepetea kwa kuahidi wananchi kwamba uchunguzi unaendelezwa, ila hadi kufikia sasa hakuna chochote ambacho kimetekelezwa. Wanasema ni sharti mikakati ifayo iwekwe ili kudhibiti visa hivyo na wahusika wakabiliwe kisheria.
Maswala ya abduction au watu kuchukuliwa kwa njia ambayo iko na shida kisha wanapatikana wameuawa, si kitu ambao ni kitu kizuri. Ikiwa wanasema kwamba visa hivi vyote Inspector General hajui, na shangaa vyombo vya usalama katika Jamhuri ya Kenya wajukumike, kwa sababu swala hili hasa si haki. Kenya ni nchi huru, na kama pengine uhai inachukuliwa kwa sababu ya siasa, hiyo si haki.
Na kwenye kaunti ya Taita Taveta ni kwamba seneta wa kaunti ya Taita Taveta Johnes Mwaruma ametoa wito kwa bunge la seneti kutoa mwelekeo kuhusiana na miswada ambayo iliwasilishwa katika bunge hilo kuhusiana na serikali za kaunti kutoa fedha za basari. Vilevile Mwaruma amelitaka bunge hilo kutoa mwelekeo kuhusiana na mswada wa kulainisha kwenye katiba hazina ya NGAAF na NGCDF. Hii ni kufuatia uamuzi wa mahakama ya Nakuru kuwa magavana nchini hawana mamlaka ya kikatiba kutoa ufadhili wa elimu kwa shule za upili na vyuo vikuu nchini.
Watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu county governments hazipeani bursaries. Kwa hivyo tukiweka kipaumbele hiyo mswada miwili ya Profesa Kamar na Karungo Thang'wa, Kenya pia itapata mwelekeo kama kweli magavana wanaweza peana bursaries ama itangojea mpaka mambo fulani fulani yafanywe ili watoto ambao wanatoka famili maskini wanaweza pata zile pesa za kwenda shuleni. Pia kuna mswada ule ambao ni muhimu sana wa constitutional amendment ama kubadilisha katiba ambayo imetajwa tayari ya kuweka NGCDF katika katiba, ya kuweka NGAAF na Senate Oversight Fund katika katiba. Mheshimiwa Spika, nafikiri ipawe kipaumbele ili tujue mwelekeo.
Mwenyekiti wa kamati ya soka kwa huduma wa bodaboda eneo la Pwani John Randu ametoa wito kwa viongozi, mashirika na taasisi mbalimbali nchini kujitokeza na kufadhili hamasa za kukomesha visa vya dhuluma za kijinsia kwa wanawake katika jamii kupitia hafla za michezo. Randu amesema visa vya dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake nchini vinazidi kutia hofu, hivyo kuna haja ya visa hivyo kuangaziwa ipasavyo kupitia hamasa mbalimbali ili kuvidhibiti. Aidha, Randu amebainisha kuwa kamati hiyo inalenga kutumia siku ya maadhimisho ya wanawake duniani kutoa hamasa kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kukomesha visa hivyo na mauaji ya wanawake nchini.
Lakini kitu ambayo iko county government ya Kilifi, huu mnazi ni juice, lakini kitu ambayo iko.
Samahani kwa mkanganyiko huo wa sauti. Na nikiendelea kusonga mbele ni kwamba katibu mkuu wa mashirika ya kijamii kwenye kaunti ya Tana River Rashid Onchaga amemkosoa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akidai hatekelezi majukumu yake ipasavyo kwenye bunge hilo. Kauli ya Onchaga inajiri kufuatia agizo la mahakama wiki iliyopita kuhusiana na uelekezi wa Moses Wetangula wa mirengo upi ama mrengo upi wa chama cha kisiasa uliokuwa na wabunge wengi zaidi kwenye bunge hilo la kitaifa. Aidha, Onchaga ameunga mkono uamuzi wa mahakama hiyo na kumtaka Wetangula kujiuzulu kwa madai yaliyowapotosha Wakenya katika utendakazi wake bungeni.
Court ruling iliyotoka majuzi, verdict ya kusema kwamba the Azimio party is the majority party in the National Assembly. Kwamba hiyo ilikuwa hata tunashangaa Moses Wetangula ni mtu ambaye anapaswa kuresign kwa sababu yeye ni wakili na anaelewa masuala kama haya, na aliweza kudeclare Kenya Kwanza kama majority leader, hali ya kwamba Azimio ndio ilikuwa ndio majority leader. Tunaheshimu koti hizi, koti zetu, that's why we go for interpretation.
Vilevile Onchaga amesema kuwa ama ametoa wito kwa bunge hilo ambalo lilianza rasmi vikao vyake jana Jumanne kuyapa kipaumbele changamoto zinazowakabili Wakenya.
Bunge wazungumzie hili swala, mambo ya uchumi wa nchi kwa jumla.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha bila.
Kuficha bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Na katika ruba za kimataifa ni kwamba rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amemfuta kazi mkuu wake mpya usalama na kumpandisha cheo mshirika wake kuwa makamu wa rais katika kile kinachohisiwa kuwa ni njia ya kumwandaa mrithi wake. Kiir aliwafuta kazi makamu wake wawili kati ya watano katika serikali yake ya pamoja ya umoja na kumpandisha cheo mshirika wake Benjamin Bol Mel kuwa makamu wa rais anayesimamia wizara ya uchumi katika amri ya rais iliyosomwa jana Jumatatu jioni kwenye televisheni ya taifa. Alimfuta kazi pia Akech Tong aliyeteuliwa mwezi Oktoba kama mkuu wa usalama wa taifa. Amri hiyo haikutaja mrithi wa wadhifa huo. Amri hiyo haikueleza pia sababu za kufanya mabadiliko hayo. Ni saa 7 na dakika 11 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM. Kila